Na somo letu linalohusiana na Roho Mtakatifu. Ninaamini kwamba kila mtu anafurahia kuwepo katika nyumba ya Bwana. Karibu sana kwa wale ambao ni wageni. Karibu sana Jovin. Nimefurahi kukuona. Haleluya. Karibu sana. Naamini kwamba umefika nyumbani na hautaondoka nyumbani, maana mwana hatoki nyumbani, si ndio? Amefika nyumbani. Mbarikiwe sana kwa kufika katika jina la Yesu. Tunaenda kujifunza habari za Roho Mtakatifu na tulikuwa tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16. Ninaomba tuweze kusomewa katika lugha ya Kiswahili. Mathayo sura ya 16 kuanzia mstari wa 13 soma mpaka mstari wa 19. Soma tu hapo ulipo ili kwamba watu waweze kusikia katika lugha ya Kiswahili tulikuwa tunajifunza kwa namna gani. Na leo tunaenda kuangalia mamlaka yanayopatikana ikiwa mtu atakuwa amemjua Yesu vizuri na amepata ufunuo wa Yesu ni nani kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunataka tuone mamlaka yanayopatikana katika jambo hilo. Baada ya mtu kuwa amefunuliwa kwamba Yesu ni nani kwa njia ya Roho Mtakatifu, kuna mamlaka ambayo yanaambatana na jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma Kiswahili.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Endelea.
Nami nakuambia wewe Petro, na juu ya mwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuangalie tu mstari wa 19 wa mwisho katika maandiko hayo, kwa sababu siku iliyopita tuliangalia tayari maandiko mengine yaliyopita. Kwa hivyo anasema ule mstari wa 19, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. And whatever you bind, kila utakachokifunga, yangu inasema declare to be improper, kwamba utatangaza kitu hiki sio sahihi au hakipo vizuri, and unlawful, kwamba jambo hili au kitu hiki sio cha kisheria hapa duniani, on earth, must be what is already bound in heaven, kwamba kitakuwa ni kitu ambacho tayari kinatakiwa kiwe ambacho kimeshafungwa mbinguni. Akasema na and whatever you loose, kila ambacho utakifungua, declare lawful, kwamba utakubali kitu hicho ni sawa katika ulimwengu huu. Anasema must be what is ready loosed in heaven, kitakuwa ni kitu ambacho tayari kimeshaachiliwa au kimefunguliwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba unisikilize vizuri sana, naomba usisinzie, naomba usifikirie mambo mengine, naomba unisikilize vizuri sana katika hili ambalo nataka kulisema. Mtu akiwa amefunuliwa kwamba Yesu ni nani kwa sababu ya kule kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Msaidie huyo. Atachana maturubai sasa.
We, Agi,
Haleluya. Kwa hivyo
nenda kakae.
unatakiwa kuwa makini kwamba katika mambo haya yote Roho Mtakatifu anapokuwa amemfunua Kristo kwako au amekufunulia Kristo ni nani katika ulimwengu wa roho, akakufunulia Kristo ni nani katika maisha yako, Anasema kwamba baada ya hapo Petro, baada ya kuambiwa kwamba yeye Petro juu yake kutajengwa katika ule mwamba kanisa litajengwa juu yake.
Agi.
Kuna tafasiri ambayo zimekuwa zikiendelea katika kanisa la Mungu na kwamba eneo la kwanza ni kwamba Petro alikuwa awe mwanafunzi atakayesimamia mitume wenzake. Naomba tusikilizane tutena na wale. Haleluya. Petro alikuwa asimamie mitume wenzake baada ya Yesu kuondoka. Sasa kwa sababu ya msingi wa kiroho ambao ulikuwa uwekwe kwa Petro kuwa niseme mchungaji wa mitume, yeye ndiye alijua taarifa za Yesu ni nani, lakini pia yeye ndiye alikabidhiwa yale tuseme mamlaka, ile neema, kujua, kufahamu ule ufunuo wa Roho kwamba Kristo ni nani. Na pia yeye ndiye Yesu alimwambia Petro, ndani yako wewe ni mwamba, nitajenga kanisa juu yako, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unakumbuka kwamba baada ya Pentekoste, kwa wale ambao wamewahi kusoma Biblia, lakini hata kama hujasoma ndivyo ilivyo. Baada ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka, watu wakajazwa nguvu za Mungu. Kilichofuata, yule anaitwa Petro ndiye alikuwa mwelezaji, ndiye aliwaambia mitume, hapana, watu wengine hapana, hatukulewa mvinyo, bali ni Roho Mtakatifu aliyetajwa na Yoeli. Kwa hivyo unaona Petro, Yesu anamwambia mapema na kumwandaa kuwa msingi wa kanisa la mitume. Haleluya. Anamwandaa mapema kwamba wewe utakuwa ni msingi wa kanisa la mitume. Wakati ambapo kanisa litakapoinuliwa, wewe utakuwa sehemu ya kulisimamia, kulichunga, kulielekeza, na kanisa la mitume lote litakuwa kwenye mamlaka. Na kutokana kwamba wewe umejua, utapewa nafasi ya kulisimamia kanisa la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unakumbuka wazi kwamba baada ya Yesu kufufuka kuna mambo yalitokea tena ya ajabu sana. Baada ya Pentekoste, Yesu aliwaahidi Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akaja. Alipokuja Roho Mtakatifu, aliyesimama kutetea na kusema kile kilichotokea wakati wa Pentekoste alikuwa ni Petro. Haleluya.
Amen.
Lakini pia baada ya kufufuka, Yesu alimtokea Petro. Alimwambia Petro kwa habari ya kumpenda. Akamuuliza mara ya kwanza, je, unanipenda? Mara ya pili, je, unanipenda? Mara ya tatu, Petro, unanipenda? Ina maana kwamba wakati anamuuliza baada ya kufufuka, alikuwa anataka kumuidhinisha Petro, na kila wakati alipomuuliza alimwambia, chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Kwa lugha rahisi ni kwamba Petro aliasisiwa kuwa atakuwa ni sehemu kubwa ya kanisa la mitume takalokuwepo baada ya Yesu kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo ndiye alipata ufunuo pia kwamba Yesu ni nani. Na hivyo hata wewe ukipata ufunuo kwamba Yesu ni nani, kinachofuata maishani mwako huwa ni mamlaka.
Amen.
Unisikilize vizuri sana. Haleluya. Unaweza ukawa na mamlaka ya kimungu ambayo hata watu wakiangalia wanashangaa nini kinachoendelea, lakini ni kwa sababu tu ya kwamba ulipata ufunuo wa Yesu ni nani kupitia Roho Mtakatifu, na ndani yako Mungu akajenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haiwezi kulipiga, haiwezi kulishinda, haiwezi kuliharibu, haiwezi kulivunja, haiwezi kulisambaratisha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa namna ile utaanza kuona kitu kinaitwa mamlaka ya Mungu maishani mwako.
Amen.
Anapomwambia Petro, nami nitakupa funguo. Niulize kanisa la Mungu, mnieleze. Haleluya. Mtu akikupa nyumba ameifunga na kufuli au ameweka lock, alafu hajakupa funguo, je, amekupa nyumba hajakupa nyumba?
Hajakupa.
Nijibuni.
Hajakupa.
Hajakupa.
Kwa nini hajakupa nyumba? Si nyumba hiyo hapo. Ila ameloki, amefunga na kufuli milango kote amebana, alafu funguo ameondoka nazo. Je, amekupa nyumba hajakupa nyumba?
Hajakupa nyumba.
Kwa nini hajakupa nyumba?
Kwa sababu hajakupa nini? Funguo. Kwa hivyo Mungu, Yesu anamwambia Petro, wewe Petro, nitajenga kanisa langu juu yako. Juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na milango ya kuzimu itapambana. Wachawi, washirikina, nguvu za giza, miungu, mizimu itapambana kweli, lakini haitaweza. Baada ya hapo anamwambia Petro, nami nyumba amempa, jengo amempa, kanisa amelijenga na liko sawa kabisa. Lakini kabla ya kuendelea anasema, Petro, nami nitakupa funguo. Kwa hivyo nimelijenga kanisa, ila ili nifanye kazi vizuri na mwenende sawa, lazima niwape funguo za nyumba.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza kuona kwamba ukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na ukaelewa Yesu ni nani, kinachofuata maishani mwako huwa ni mamlaka, ndizo naita funguo. Zile funguo zinaweza kufunga au kufungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa hizo funguo alipewa Petro hazikuwa funguo za ghala la mahindi, hazikuwa funguo za ghala la mpunga, hazikuwa funguo za sijui chumba cha nini, zilikuwa funguo za ufalme wa mbinguni, kwamba Petro atasimama katika mlango wa mbingu, atakuwa akifungua watu wanaingia au anafunga wasiingie. Kwa hivyo amepewa mamlaka ambayo ni makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Alipata ufunuo wa Yesu ni nani. Hilo ni jambo la kwanza. Na baada ya kufuata ufunuo kwamba Yesu ni nani, ilibidi Mungu aseme, Petro, haiwezi kuishia hapa. Tayari unajua mimi ni nani, unajua mimi ndiye Masihi, unajua mimi ndiye Mungu, unajua kwamba mimi ndiye Mwokozi, mpako mafuta wa Bwana. Haiwezekani kuendelea katika hali hiyo. Mimi baada ya kukuambia haya na nimejifunua kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sasa Petro, mimi hapa nitakupa funguo. Kwa lugha rahisi, mtu anapomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kisha akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kinachofuata baada ya hapo, baada ya kuwa mtu amejazwa Roho Mtakatifu, amepata ufunuo wa Yesu Kristo ni nani kwa viwango vingine, kinachofuata huwa anapewa funguo za ufalme. Na funguo za ufalme kwa lugha rahisi inaitwa mamlaka.
Amen. Amen.
Na mamlaka haya yanafanya kazi katika mambo mangapi? Mawili. Haleluya.
Amen.
Ninapofundisha hivi, ninakupa shauku, tamaa, uhitaji ule wa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, uhitaji wa kumpenda Yesu kwa viwango, uhitaji wa kutaka kujua kwamba ndiyo nimeokoka sasa, ndiyo nimekuja katika nyumba ya Mungu, nahitaji kumjua Yesu kwa viwango vingine, kwa namna nyingine, kwa sababu pasipo hivyo kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea kutushinda japo tunasema tumeokoka.
Amina. Amen.
Ni kwa sababu kuna mamlaka lazima tuwe nayo ili kuweza kudhibiti baada ya kuwa tumeshapewa ufunuo wa Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja kweli watu wa Mungu?
Amen.
Sikiliza alichokisema. Nami nitakupa nini? Funguo. Mwajua funguo zinatumika kwenye kazi mbili tu, kufunga na kufungua. Sasa hapa anamwambia nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo unapokuwa umepata ufunuo wa Yesu Kristo ni nani kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni vyepesi sana kuanza kupata mamlaka ya mbinguni au maingilio ya mbingu, ukaanza kupata maelekeo ya mbinguni. Kwa sababu gani? Tayari umeshamjua Yesu na ufunuo wake unao katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri sana. Na mambo haya ni ya msingi sana kwa sababu hatuna maisha zaidi ya neno la Mungu.
Amen.
Hatuna maisha na uzima zaidi ya neno la Mungu. Anasema nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo unapewa mamlaka yanayohusiana na ufalme wa mbinguni.
Amen.
Jovi, baada ya kuwa umefunuliwa Yesu ni nani, ukamjua kwa viwango, utafika mahali ambapo unayo mamlaka inazidi mamlaka ya rais wa Tanzania, inazidi mamlaka ya rais wa Amerika, Inazidi mamlaka ya marais wa dunia hii. Kwa lugha rahisi, hata mamlaka anayofanya kazi nayo hakuna mtu anayefikia dunia hii isipokuwa mtu aliye ndani ya Kristo tu.
Amina.
Haleluya. Hivyo akasema kwamba nami nitakupa nini? Funguo. Hizi funguo kazi yake, manake anaposema funguo kwa lugha rahisi ni mamlaka, uweza. Kuna vitu napewa ambavyo sivyo ulivyozaliwa navyo tena kutoka kwenye ukoo wenu.
Amen.
Haukuzaliwa katika familia uliyotoka, haukutokana katika ukoo wenu. Anasema kwamba nami nitakupa funguo. Anasema na hizo funguo, anasema ni mambo mawili zitafanya. Anasema ni funguo za kufunga na kufungua. Unaweza sikia?
Amen.
Funguo za kufanya nini? Kufunga na kufungua.
Amen.
Kufunga na kufungua. Kwa hivyo hizo funguo za Mungu, za ufalme wa Mungu, zinakuja kwenye malengo mawili tu. Ni kufunga na kufungua. Unafunga, unafungua. Wageni wakija saa haya ingieni, unafunga. Wakiondoka unafunga. Kwa hivyo unaona hizo funguo za ufalme wa mbinguni zina mambo mawili tu. Ni either utafunga, utafungua. Na kwa lugha nyingine wanasema utakubali au utakataa. Hizo funguo zina kazi mbili: kukubali jambo au kulikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ufunuo juu ya Yesu unakupa neema hiyo ya kupewa zile funguo za ufalme wa Mungu. Na hizo funguo zina kazi mbili, ni kufunga tu na kufungua. Niende zaidi, anasema kwamba chochote ambacho utasema kwamba, anasema kwamba chochote ambacho utakifunga duniani, maanake utasema hiki kitu sio sahihi. Haya, sikiliza sasa. Mamlaka yake iko hivi. Unapokuwa umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu na umepata ufunuo wa Yesu ni nani, mamlaka ya Mungu anafanya kazi katika hatua ngapi? Mbili. Hatua ya kwanza ni ile ya kufunga. Lugha rahisi anasema kwamba utakuwa na uwezo wa kusema jambo hili sio sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Amen.
Haleluya. Jambo hili sio sahihi kwa jina la Yesu. Ukisema sio sahihi, Biblia yangu inasema kwamba pia jambo ambalo anasema kwamba jambo ambalo si sawa na sheria, kwa sababu sheria ina mambo yake. Kwa hivyo jambo ambalo si sawa na sheria ya nani? Ya Mungu. Sawa? Na muelewa kuna mambo mengi ambayo si sawa na sheria ya Mungu hapa duniani.
Amen.
Sawa?
Amina.
Ukiwepo uchawi, ushirikina, ukahaba, uzinzi, uasherati, udanganyifu, hila, ushirikina, nguvu za giza, chochote ambacho Mungu amepinga ni kitu ambacho si sawa na nini? Na sheria. Hivyo anasema mamlaka ya kwanza, utakuwa na uwezo wa kufunga. Na kufunga katika lugha ya kibiblia ni kwamba utasema nimekataa hilo jambo lisifanye kazi kwenye ukoo wetu, lisifanye kazi kwenye familia hii, lisifanye kazi kwenye nyumba yangu, lisifanye kazi kwenye familia hii, lisitende kazi kwenye ukoo huu, lisitende kazi kwenye nzengo hii. Inawezekana hata katika taifa mtu akasema tumekataa ili jambo halitafanyika katika nchi yetu kwa jina la Yesu, alafu akanyamaza. Na huku kwa sababu ana mamlaka na funguo anazo, akitamka inakuwa kwa sababu tayari funguo anazo. Naomba unielewe vizuri sana.
Amen. Amen.
Mtu akiwa na funguo, si anafungua mlango na anaweza kuufunga, si ndio? Kwa hivyo mamlaka haya yana maana kwamba mtu anapewa kiwango cha kwamba akisema kwenye nyumba yangu hakutazaliwa kahaba kwa jina la Yesu, ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Hakutatokea kahaba kwenye nyumba hiyo. Ni kwa sababu gani? Huyo mtu aliyezungumza alitumia mamlaka ya jina la Yesu, na mamlaka hayo alipewa kwa kuwa alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kupata ufunuo wa Yesu ni nani.
Amen.
Haleluya. Naomba nikwambie kitu. Kuna watu wanajaribu kutumia mamlaka lakini haiwezekani. Ni kwa sababu huwezi kuyatumia kwa maneno makavu. Ni lazima uokoke kweli, umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili upate ufunuo zaidi wa Kristo ni nani. Kisha ukipewa mamlaka unaweza sasa ukaanza kuyatumia kufunga. Kuna watu wamejaribu kufunga wakafungwa wao kwa sababu hawana mamlaka.
Amen.
Alafu anasema nakufunga, unafunga nani? Nakufunga, anafungwa yeye sasa, kwa sababu hajapata mamlaka, ila anajaribu kumfunga mkuu wa giza.
Amina.
Makosa makubwa sana. Mimi nakufundisha, sogea kwa Yesu, kubaliana naye, mwamini, kubali kwenda naye, kubali kwamba katika ukoo wenu utakuwa wa kwanza kumtumikia sasa. Haleluya!
Amen.
Utakuwa wa kwanza kumwabudu, utakuwa wa kwanza kuishi naye. Ukishasogea hilo eneo, mwambie nijaze Roho Mtakatifu. Akishakujaza nguvu za Roho Mtakatifu, kitakachofuata, eneo linalofuata, anasema nami nitakupa.
Amina.
Haleluya! Akishajenga kanisa imara ndani yako, anasema nami nitakupa ufunuo, nitakupa mamlaka. Na haya mamlaka anasema kwamba kazi yake ni kufunga. Maanake kataa jambo sio sahihi, pinga hili jambo sio sahihi. Mbingu pia hazikubali magonjwa, usikilize vizuri. Kwa hivyo anasema ukisema hili jambo sio sahihi katika familia yangu, katika nyumba yangu, katika ukoo, katika kanisa hili. Mfano mimi ni hapa nikisema kwamba nasema hapa ndani kamwe hata kopo mzinzi. Hivyo hivyo, na nimesema kwa jina la Yesu, ishie hapo. Kila mzinzi asiyetubu ataondoka. Sababu nimefunga na mamlaka ninayo na inawezekana. Nikasema mtu anayekuja kudanganya hapa haitawezekana, nimefunga kwa jina la Yesu. Alafu mtu akijaribu kudanganya anajiengua, huyo anaenda zake. Ni kwa sababu humo ndani kuna mtu mwenye mamlaka na amepewa funguo, naye ameitumia, amefunga roho ya udanganyifu. Inawezekana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana pia kufunga magonjwa. Katika nyumba yangu hakutakuwa na magonjwa kwa jina la Yesu. Imeishia hapo. Sasa mbingu nazo hazikubali magonjwa na duniani tumekataa. Kwa hivyo anasema kwamba kile utakachokikataa duniani, utakachokisema si sawa kisheria, ni kile ambacho tayari must, lazima iwe ni lazima, nacho kimekataliwa mbinguni, nacho kimepingwa. Kwa hivyo vitu ambavyo Mungu amevipinga kutoka ufalme wake wa mbinguni, tukivifunga hapa navyo vinafungika vile vile, kwa sababu tayari mbinguni vilishakataliwa. Haya, haya, haya.
Amen.
Kwa hivyo haturuhusiwi kumfunga mtu, maana Biblia haijasema tumfunge mtu. Ndio maana yake kwamba namfunga Jovin kwa jina la Yesu. Haiwezekani kumfunga Jovin kwa sababu Biblia hairuhusu kumfunge mtu, imesema mapepo. Lakini ukisema na kufunga we pepo wa uasherati, na kufunga, ukisema hivyo na mbingu zinafunga, kwa sababu tayari uasherati Mungu ameukataa. Ah, haya, haya, haya.
Amen.
Haleluya. Na kufundisha kitu ambacho ukianza kukiishi utafurahi.
Amen.
Utafurahi. Ukianza kukiishi utafurahi.
Amina.
Mpaka nasikia raha moyoni. Yaani ukianza kukiishi hiki kitu utafurahi. Unasema kuanzia leo kwenye nyumba yangu halitafanyika jambo hili kama isivyo Bwana. Nimefunga kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo inaanza kutokea. Maana unao ufunuo wa Kristo Yesu, una Roho Mtakatifu amekufunulia Kristo ni nani, Masihi ni nani, uwezo unao. Anasema nami nitakupa
Amen.
mamlaka, nitakupa funguo. Haleluya.
Amen.
Ukisema katika nyumba yangu hatutakufa tukiwa wachanga, imeisha, mpaka tuzeeke tuone vitukuu ndio tuondoke. Ukifunga hivyo imefungiwa, imetengenezwa kwa sababu Mungu naye amekataa kifo cha mapema. Kwa hivyo vinakwenda sawa sawa na sheria. Na ukijaribu kufunga kitu ambacho hakijawekwa sawa na Mungu na Biblia, kinagoma, kwa sababu Mungu hajasema na haijaruhusiwa. Nasema kwamba lazima kiwe hakipo sawa na sheria na hakipo sawa sawa. Ukifunga kinafungika, maana tayari mbingu zilishafunga na kukataa. Haya, haya.
Amina.
Magonjwa sawa, eh? Dhambi zipo za ajabu ajabu. Kuna mambo ya ushirikina na uchawi, kuna mambo ya hila, eh? Sawa, Mungu amekataa hila. Watu wakipanga hila juu yako, unaweza kuinua mikono. Unakuja hapa kanisani asubuhi, unasimama, unasema Bwana wewe ni Mungu wa majeshi. Wamesimama kinyume chako Bwana. Wewe uishie mbinguni, umesema mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Bwana, Nimezifuta hila zao kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Alafu unatulia. Uone watakapogongana kwenye vikao. Uone watakapovurugana wenyewe. Maana Mungu amekataa hila. Mungu hataki tupange watu vitu vibaya juu ya watu. Amekataa hila. Au kama mtu amekupangia hila wewe, unaomba hivyo unashangaa anaanza kuchanganyikiwa mwenyewe. Ni kwa sababu hilo limekubalika kibibilia kwamba mtu akipanga hila unaweza kuipangua. Kwa hivyo unaona anasema kwamba mamlaka niliyokupa ni ya kufunga vitu ambavyo si sahihi, vitu ambavyo si sawa na sheria, vikatae na havitakuwa katika nyumba yako. Kwa hivyo mamlaka hii inaweza kutumiwa na mtakatifu kufuta mambo fulani ambaye yanasumbua maisha yake binafsi.
Amina.
Sawa?
Amen.
Mtakatifu anaweza kutumia mamlaka hii kufunga mambo ambayo yanalisumbua kanisa la Mungu.
Amen.
Mtakatifu anaweza kutumia mamlaka hii kufunga mambo ambayo yanatumia familia yake binafsi, familia tu ya mahali pamoja. Unaweza ukaamua roho fulani ifike mwisho wake. Sawa? Kuanzia leo roho ya madeni iishe. Alafu naifunga kwa jina la Yesu. Alafu naendelea kumtukuza Mungu. Unashangaa madeni yanalipwa, kila kitu kinapotea. Alafu mwishowe unakuwa unakopesha watu sasa. Sio wao unakopa kwao. Ni kwa sababu mamlaka yale yakianza kufanya kazi, kila kitu ambacho Mungu yeye kakipinga kinaweza kikafutwa kwenye ulimwengu wa roho na kisifanye kazi, au kifanya kuwa dhaifu. Ukifunga kitu kinakuwa dhaifu. Mfano ukifunga mlango unafunguliwa kweli? Kwa sababu umefungwa. Sasa ina maana kwamba unakifanya kuwa dhaifu, kisifanye kazi tena. Na ndio maana tunaambia watu wamjue sana Mungu. Kuombewa sio hoja, lakini ukimjua Mungu inakupa nafasi ya kuwa dokta mwenyewe.
Amen.
Amina. Amina.
Hamjanielewa, hamjanielewa. Hakuna haja nikufundisha kuwa nesi, nataka nikufundishe wa dokta.
Tumekuelewa.
Amen.
Ukishakuwa dokta, wewe utatibu mpaka na manesi. Utawasaidia watu kuliko nikwambia na kuombea kila siku alafu baadaye unakufa kwa sababu hauna uwezo wa dokta. Haya, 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 haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani mnielewe katika jina la Yesu.
Tumekuelewa.
Haleluya.
Amen.
Fika mahali anza kuomba nguvu za Mungu. Tafuta kumjua Mungu sana. Ukoo wenu haukumjua Mungu. Si unajua vizuri? Watu wa kwenu waliishi kwenye dini. Si unajua? Lakini hawakumjua Mungu. Sasa wewe amua kwenda, nyosha maelezo ili upate ufunuo wa Yesu ni nani. Ukishapata ufunuo wa Yesu ni nani kwa njia ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kuanzia pale unaweza sasa ukafanya lolote. Nasema kwa lugha rahisi, waweza kufanya lolote sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya. Haleluya. Unaweza ukatembea kifua mbele ukawaambia watu, bwana nimeshaokoka.
Amen.
Pale kuweza unasema ni ndio nimesema hivyo, nimeshaokoka.
Tembea kwa kujijali.
Sawa? Yesu ni Bwana. Unasema ni Yesu ni Bwana. Kwa nini unasema ni Bwana? Unataja 1 2 3 amefanya na mwingine anaendelea kufanya. Kweli umeokoka. Unatembea kifua mbele kwa sababu kuna kitu unakijua. Huwezi kutembea kifua mbele haujui chochote. Si mnaelewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda kutembea mbele hapo na unafanya kifua hivi watu hujui chochote. Atakwambia wewe umeenda wazimu wewe. Ni lazima una kitu cha kusemea. Kuna mahali pa kuongelea. Kuna mahali pa kuzungumzia. Hata mbele ya shetani huwezi kufanya hivyo. Shetani nakutandika, unamtandika. Anakuambia wewe unafanya mshale mmoja, tumbo limeanza kuuma. Kwa sababu ulienda bila mamlaka na umeenda kumtishia. Na ndio makosa ya watu walio wengi. Wanakwenda kwenye kambi ya mashetani wanaanza kupigana. Hawajui chochote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nianze maombi leo kupiga mizimu ya kwetu. We. Anaomba tu dakika 2, anakunjwa, kichwa kinaangalia nyuma. Kichwa kimeangalia alikotoka. Sasa ni mpendwa, kichwa kimeangalia alikotoka. Shida ni kwa sababu alienda kuvamia ufalme bila mamlaka. Kwanza hajaokoka number 1, number 2 hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu number 3 ameenda vitani bila uniform. Umenielewa kweli? Umeshakuona mwanajeshi anakwenda vitani bila magwanda ya kijeshi. Mpaka avae boot kila kitu. Ndio unaenda. Unaenda umefunga mkanda, umebana. Umeweka mizinga huko na kila kitu. Umeenda umejiandaa. Sio unakwenda kupigana tu. Na t-shirt tu au kaush, na tunaenda vitani. Utapigwa kweli kwa sababu wewe unaenda bila silaha za rohoni. Na ndio maana amesema Petro, sasa nimekuambia baada ya hapa umeshajua mimi ni Yesu. Mimi ni Masihi. Juu yako, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Alafu milango ya kuzimu haitalishinda. Kama haijashinda, maanake sasa nitakupa nafasi ya wewe kufunga. Uelewe.
Milango kuzimu imeshindwa kufanya kazi kulishinda kanisa. Alafu nyuma yake ongezea, anasema nakupa funguo za kufunga na kufungua. Maanake ukiona pepo yeyote anatangatanga hapa, hamjanielewa, hamjanielewa, hamjanielewa bado eti. Ukiona pepo mmoja anatangatanga hajui mahali pa kwenda, funga.
Funga mlango.
Sio funga mlango, mfunge huyo, funga huyo, funga, asifanye kazi. Sasa tangatanga kutafuta watu, funga. Ukiona mzimu unazunguka hapa, funga. Aha. Haleluya. Ukiona kuna pepo ana vitu macho anafanya fanya, funga. Kwa sababu tayari nami nitakupa mamlaka. Hizi funguo kazi yake, kila kitu ambacho mbingu zilishakataa ni lazima zimekataa, zimepinga. Kila kitu ambacho sio kisheria, si sawa, unaweza ukasema nimefunga.
Amina.
Ndio vile. Unaonaje wokovu? Sisi wokovu ni mzuri kuliko vitu vyote. Sikiliza haya mambo yalivyo sasa. Na kuna watu wanaishi mambo haya. Mimi waliniambia siku moja binti mmoja ni anasoma form, alikuwa anasoma form 5. Tena form 6, alikuwa anasoma fanya mtihani form 6 Mwanza sekondari. Sawa? Mama yake akapiga simu. Mtumishi wa Mungu, binti yangu amekuwa Seketule, anahamisha kwenda Bugando ICU. Alikuwa amebana kifua, ana shida ya kupumua kwa muda. Wametibu Seketule imeshindikana. Sasa wanampeleka Bugando Rifa. Nikamwambia mnaye hapo? Hapana. Yupo mahali, hebu nikupe namba ya waliko hospitalini, upige simu uzungumze nao. Nilipopiga simu nikamuuliza aliye naye. Ehe. Huyo binti anaongea? Hapana. Anahamishwa kupelekwa Bugando ICU. Nikamwambia waambie wasubiri. Wasimweke kwenye gari, msubiri kwanza. Chukua simu, weka mkono juu yake, alafu niombe. Nikasema Bwana, zuia mauti, zuia ufalme wa giza, airisha mpango wa ICU, na huyo mtoto achiwe huru arudi nyumbani kwa jina la Yesu. Nilipomaliza kuomba nikamwambia, unasikia wewe ndiye niliyeomba, Mungu ameshamfungua kwa jina la Yesu. Amen. Ataenda nyumbani, ataachiwa, ataenda kufanya mitihani yake. Baada ya hapo wananipigia simu, haikuwa muda mrefu, wananiambia binti ameahirishiwa kwenda ICU, amerudishwa shuleni.
Amen.
Maisha yanaendelea. Nini inamaanisha? Hapo kulikuwa na mamlaka inafanya kazi. Nilifunga hiyo mauti, nikafunga kitu kinaendelea, nikafunga ICU.
Amen.
Haya, haya, haya. Maana Mungu alipoumba mtu hakuumba ICU. Samahani kama hamjanielewa, kama hamjanielewa.
Nimekuelewa.
Mungu hakuwahi kuumba ICU. Sawa?
Sawa.
Sawa? Mungu hakuwahi kuumba makaburi, mauti.
Amina.
Mungu hakuumba uharibifu. Aliumba wema. Ndio maana kila alichokiumba alisema inapendeza, kinapendeza. Kwa hivyo katika uumbaji wa Mungu hakuna kitu kibaya kiliumbwa.
Amina.
Hata wanyama. Na najua hata hivyo mnajua nyoka ni mbaya. Nyoka aliumbwa kama mnyama mwingine. Ila alifananishwa. Alipewa umbo hilo kufananishwa.
Amina.
Maana hakuna kitu kiliumbwa kibaya. Ila kwa sababu shetani alikuja kwa mfumo wa nyoka ndio imejulikana kuwa hivyo. Lakini hakuna kitu kiliumbwa. Aliyekuwa mbaya ni Lucifer aliyeasi na malaika wake. Hao ndio walibeba ubaya.
Amen.
Sasa mwanadamu alipomsikiliza ndio ubaya ukaingia. Haya, haya, haya. Kwa lugha rahisi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najaribu kusema kwamba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi alitoa maelezo yake na alitoa maelekeo yake na alitoa muhtasari wake kwamba mtakapofunga jambo hapa, maana yake nimelikataa na sio la kisheria. Mkifanya hivyo na mimi mbinguni nitaitika, nami nitakuwa nimeshalifunga, na kama mlivyosema itakuwa hivyo. Kwa hivyo mwanadamu anakuwa kama kamungu fulani, akisema kilabu cha pombe kifungwa hiki kinafungwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unataka nijaribu kusagara? Nitakuwa napita kila kilabu, nanyosha mkono hivi, kwa jina la Yesu nimefunga. Nitawatajia vilabu ambavyo nimefunga. Alafu baada ya mwezi mpite muone kama vijafungwa. Na baa. Mnaniangalia kama mnashangaa eti.
Haya, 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 haya.
Hatushangai
Sawa, mnafikiri ni utani? Nitaanza kupita huko.
kwa sababu wewe una mamlaka.
Nitaanza kupita pole pole. Tena siongei sana.
Mm.
Baba, kwa jina la Yesu. Nafunga hii baa. Alafu naondoka. Nafanya na miguu hivi kabisa. Mtaona cha moto. Nafunga hii. Naenda. Nafunga hii baa. Nafunga kila mtu pombe. Nafunga hiki. Alafu niwaambie mwezi huu endeni mkague. Hakuna wateja. Hakuna anayekunywa hapo. Watu wanakunywa mjini sio hapo. Kila kimeharibikiwa kwa sababu unaweza ukafanya hivyo. Unajua tatizo kanisa liko chini, halielewi, halifahamu, haliamini. Ila ikiwa mtu atajazwa nguvu za Mungu alafu aelekee panapostahili kiimani, unaweza ukafanya mambo mpaka dunia ikabadilishwa.
Amina.
Na unaweza ukamzuia shetani mpaka unamuona. Sema haya, mpaka wako huo hapo, unasikia shetani? Hapo usipite. Hai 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 hai. Nimesema usivuke ukaja huku.
Amen.
Umesikia eh? Kwa jina la nani? La Yesu. Tulia hapo, ishiria huko. Alafu anajizuia kuingia maana umefunga mlango. Umemfungia.
Amina.
Unanielewa kweli?
Mm.
Watu wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu maisha yanakuwa mepesi. Hata wokovu utauona mwepesi. Kuja ibada utakuwa ni kwepesi, kuomba utakuwa ni kitu chepesi. Imani hii hata mtu akikutukana unamcheka, unacheka. Kwa sababu siku hizi wanacheka tu watu waliookoka. Mimi jaribu uone. Jaribu. Wengine jaribisha, kwangu jaribu uone. Nitakutandika na injili mpaka utaelewa somo. Mimi jaribu dharau wengine huko huko.
Amina.
Nini? Unataka kuidunisha imani ya wokovu? Yesu. Unamjua au umesikia tu? Wewe unamjua au umemsikia mtaani? Haiwezekani. Siku moja naenda kuhubiri redioni, mtu akaniuliza, mtumishi, unahubiri kwa ujasiri sana, umejihakikisha sana.
Najua.
Nikamwambia wewe, ninajua ninachokisema. Na huyo Yesu ni naye, sio kama yuko huko nje, yuko huko ndani. Alafu naelewa ninachokisema. Na hii nchi itatubu tu, itageuka. Hii nchi itarudi tu. Nikamaliza. Sema, mtumishi, ujasiri wako unatisha.
Amina.
Nikamwambia ndivyo ilivyo. Na mpaka leo ndivyo ilivyo.
Amina.
Sasa tumalize kufanya ujenzi hapo turudi redioni. Mtakuwa mnasikia. Tunamaliza ujenzi tu hapo tunarudi redioni. Moto utawaka mpaka watu waambiwe. Na hatuwezi kucheza na hii imani kwa sababu tunamjua Yesu. Na nikisema hili jambo sio sahihi Mwanza, nimesema sio sahihi.
Amina.
Atakayeendelea nalo atajua mwenyewe mbele ya safari. Lakini nimesema kwa jina la Yesu sio sahihi, nimelifunga hili. Ah, haleluya.
Amen.
Vijana, mnasikia kweli watu wa Mungu?
Mm.
Mnanisikia kweli?
Amen.
Mnanielewa Jobi? Inatakiwa ifike mahali sasa watu wasidharau kanisa la Mungu.
Mm.
Watu wasidharau imani. Unaenda kanisa gani? Hapo hapo kwenye manini hapo. Wapi hapo pale?
Sasa waliposema eti huku kuna Mungu
Subiri, usiongee mama. Mimi peke yangu nasema, naomba nijiweke. Unamwambia ninaenda kanisani. Sio kwenye manini huko. Naenda wapi?
kanisani.
Kanisani. Kanisa gani? Sinai Pentecost. Imeandikwa hapo. Sinai Pentecost.
Mm.
Mchungaji wake nani? Anaitwa mjumbe wa Bwana Victor Msere. Mjumbe wa nani? Wa Bwana Victor Msere.
Mzee.
Imeisha. Una swali? Ndio utajibiwa kanisani. Yaani lazima unyoshe maelezo, ufunuo ukishaujua hata mauti uogope. Unaogopa kufa kwa nini? Kwa sababu huwezi kufa kihalali halali, kijinga kijinga kama kuku. Huwezi kufa hivyo. Lazima uondoke kwa mpango wa Mungu, kwa wakati wa Mungu na kwa makusudi ya Mungu.
Amina.
Amen.
Kwamba hasa Victor amemaliza kazi anaenda nyumbani.
Mm.
Ndio unaondoka. Sio unapita na baiskeli unagonga pa unatoka utumbo. No. Ah, hapana. Lazima iwe kwa mpango. Na Mungu aseme wakati wako wa kuondoka ndio. Twende nyumbani. Mamlaka ya kanisa ya kufunga hata mauti yapo. Kufunga kuzimu na kazi zake na milango yake. Nisikilize vizuri. Haleluya.
Mm.
Amina.
Kufunga magonjwa, kufunga roho za kuacha na kuachana, sio na vitu gani mnasikia haya mambo ya kuacha, kuachana, unasikia mwanamke amemwacha, ameenda kuishi wapi, ameoa, ameolewa huko, huyo kaoa mwingine huko, sio. Mmesikia hizo story eti?
Mm.
Unaweza kufunga hivi.
Hata kama ukoo wenu waliachana wangapi wangapi, hiyo sio kazi yako wewe. Funga, sema mimi kwangu mke wangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mume wangu ndio hivyo, tunaenda mpaka mwisho wa maisha. Hakuna kukata mtaa kwenda kwingine. Funga. Kama waliishi ukahaba, ishie huko walikofanyia ukahaba. Mbona hamjasema amen?
Amen.
Amen.
Nasema hivi nikiwaeleza kinachoendelea katika ulimwengu. Hii dunia usipokuwa na mamlaka ya Mungu ni chafu sana, ni mbaya mno. Utakuja kuishi kama wapagani na upo kanisani.
Amina.
Unaishi kama mpagani lakini uko wapi? Katika nyumba ya Mungu. Inawezekana ukafanya hivyo kwa sababu huelewi nini. Fika mahali tamani.
Amen.
Ninachokifundisha hapa, nataka uone uwezo wa Roho Mtakatifu namna anavyoweza kufunulia Yesu, na baada ya kufunuliwa Yesu ni nani, nini kinafuata. Malengo ya Mungu ni kukupa mamlaka. Lengo lake katika hilo jambo ni baadaye sasa hatimaye nakupa wewe mamlaka.
Amen.
Nenda sasa ukafanya kazi yangu. Funga na kufungua. Anasema na kila utakachokifungua duniani, maana utakasema nimekiruhusu hiki. Sawa? Mfano hapa niseme hivi, haleluya. Naruhusu makabila yote kutoka Usagara, Mwanza, wapi na mataifa yote waje kwa kumwabudu Mungu wa kweli hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nilivyosema hivi utashangaa. Wameshaanza kuja kutoka kwenye mitandao.
Amina.
Wanakuja, kuna mtu alikuja hapa kutoka Dodoma, ndiye alinunua viti hivi. Alitoka Dodoma, alikuwa ananiangalia kwenye mtandao. Hapo ananiangalia mtandao. Alipoangalia mtandaoni akaona hapa kuna jambo jema. Ametoka huko akaja hapa akasali, akanunua viti. Mnakumbuka mliokuwa hapa. Dalili kwamba kuna mamlaka. Leta watu. Na bado anasema leo endelea kuwaleta humu na watakuja.
Amina.
Na hapa mahali utakuja siku sio nyingi utakuta kama ni Ulaya Ulaya hapa. Siku sio nyingi. Kwa sababu kuna kitu nakisema kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe kwamba mlango umefunguliwa hapa. Sasa watu waje. Waje. Waje kutoka makabila yote, lugha zote, mataifa yote na nchi zote na kila mahali, wafupi kwa warefu, weusi kwa wote hapa ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Maskini na tajiri wote.
Amen.
Sema na hilo Mungu ameruhusu mbinguni pia, kwa sababu ni jambo sahihi. Anasema na kila ambacho atasema ni sawa na sheria, kimekubalika, ni sawa sawa. Ukishasema na Mungu naye alishafanya hivyo, ni lazima imefanyika mbinguni. Kwa hivyo ulivyosema vile itakuwa vivyo hivyo ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anasema mamlaka, anasema loose, declare lawful. Anasema ili jambo tumeliruhusu ni la kisheria on earth must be what is already loosed in heaven. Hallelujah.
Amen.
Lazima yawe ni mambo ambayo yamesha funguliwa mbinguni. Utaisoma pia Isaya 22 mstari wa 22. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 22 22. Utaisoma pia mstari huo. Naelekea mwisho. Nataka niseme kitu hapa na unisikize vizuri. Hallelujah.
Amina.
Mamlaka haya ya kufungua maana yake ni kuruhusu. Sawa? Kuruhusu, kuidhinisha, kukubali.
Amina.
Hallelujah. Katika kanisa hili hata ruhusu watu kutoroshana na kutorosha. Nasema kwa lugha ya kiroho. Sawa? Kwa lugha rahisi, binti akitaka kuoa aje kufunga wapi? Ndoa madhabahu. Kijana akitaka kuoa aje hapa.
Amen.
Kwa maana halisi haturuhusu watu wafanye mambo ya ajabu ajabu. Nikishasema vile maana yake nimeruhusu, na mbingu pia inaheshimu ndoa. Kwa hivyo Mungu ataruhusu lifanyike kwa sababu ndivyo mbingu ilishasema.
Amen.
Kwa hivyo unaanza kuelewa kwamba kumbe lazima ufunge kitu ambacho, ufungue kitu ambacho Mungu alishakifungua mbinguni.
Amina.
Alishakiruhusu. Kwa hivyo ukifungua kitu ambacho Mungu hakiruhusu itakuwa ni makosa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe. Asikiliza. Kama ukisema katika nyumba hii natangaza kwamba Bwana, watu wako hawatakuwa na magonjwa ya kutisha, itakuwa vivyo hivyo ulivyosema.
Amina.
Haleluya. Sasa Mungu naye ndivyo alivyo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mamlaka ya Mungu anakuja kwenye eneo la kufungua pia, kukubali, kuruhusu, kuidhinisha. Katika kanisa hili tutafundisha kweli isiyobadilishwa. Mbingu zinaitika, ndiyo imekuwa inawekwa. Katika nyumba hii watu wakija hapa watabarikiwa, sio kiroho tu, na maisha yao pia. Mungu amesema watu wabarikiwe na kuinuliwa.
Amina.
Kwa hivyo watabarikiwa katika maisha ya kumjua Mungu sana, lakini pia watakuwa na fedha za kuiendesha Injili. Mbona hamjasema amen hapa?
Amina.
Amen.
Amina.
Ninasema hivyo kwa maana hayo ni mamlaka yanafanya kazi.
Kwamba Yesu awezaye awafungulie watu wake milango.
Amina.
Haleluya. Awainue, awatunze. Wanapomjua sana wafike mahali pia wainuliwe katika maisha yao, ili kwamba injili iende na watu wahubiriwe uzima wa milele.
Amen. Amen.
Vyombo vinunuliwe vikubwa na mambo mengi yafanyike. Kwa sababu gani? Mungu amesema wazi katika mahali hapa, Hagai 2 mstari wa 9, si ndio? Amesema mahali hapa nitawapa amani na mafanikio. Mnapokuja katika nyumba ya utukufu wa mwisho huu, anasema katika nyumba hii ya utukufu wa Kristo, katika nyumba ambayo wokovu unahubiriwa kisahihi na nguvu za Mungu zinatembea zinatenda kazi katika kizazi cha mwisho hiki, katika utukufu huu wa mwisho, mahali hapa nitawapeni amani. Lakini namba 2 amesema na mafanikio. Hata waambia watu watoe wafanikiwe, hapana.
Amen.
Yeye ameshasema mkija kwenye nyumba hii, sio kwamba kwa sababu mmekuja kunitolea tu. Si mmekuja kwa utukufu huu na kanisa limekaa kwenye utukufu huo huo.
Amen.
Mahali hapo basi nitawapeni amani na mafanikio tele. Kwa lugha rahisi ni kwamba ni kitu ambacho kinajiendesha mradi watu wamefungamana na Mungu inavyostahili.
Amen.
Haleluya. Haya mambo ni matamu, mnasemaje?
Amen.
Eh? Ni mazuri, si ndio?
Ni mazuri.
Kwamba ukishajua mamlaka yako ndani ya Kristo, ukishapokea yale mamlaka, alafu funguo ukapewa. Haya mamlaka umepewa, unaweza kufanya chochote sasa. Chochote, chochote. Nimejifunza kwenye maisha yangu. Shetani hawezi kugusa tumbo langu akaliumiza, namwangalia. Namwambia ondoa mkono wako kwenye tumbo hili, sio la kwako. Anatoa mkono wake. Hamjanielewa, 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 hamjanielewa.
Tumekuelewa.
Haleluya.
Amen.
Akigusa jicho namwambia samahani, hii sio la kwako, ondoa. Anaenda kimya kimya. Huyo maana hawezi kuniumiza umiza. Mimi sio robot, mimi sio kinyago. Mimi ni mtu wa Mungu.
Amina.
Siku nataka kuchimba hilo shimo septic tank, nilikuwa nimeenda kuchota maji kuvuka barabara ya lami. Nimeenda kuchota maji, hata sikukanyaga mahali pabaya, nikakanyaga tu kidogo hivi, mguu ukaleta shida.
Eh.
Nimeamka asubuhi, siwezi kutembea. Siwezi kutembea, na siku ya kwanza nataka kuja kuchimba hapa, sijatafyeka. Nikasema shetani hakwenda shule huyu. Huyu hajaenda shule, alitoroka darasa. Nikaanza kuomba, nimewekea mkono, nikaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mke wangu mpaka ananiuliza utaweza kweli? Niambia wewe subiri. Kwa jina la Yesu nikamaliza. Ni baada ya kumaliza kuomba nikanyosha mguu hivi. Nikasikia kwa mbali, nikasema ulishakimbia, wewe ni mjinga, hukwenda shule. Unaweza kushika mguu eti nishindwe kwenda kuchimba shimo kanisani? Unishika mguu wangu, mguu. Kwani mguu unachimba? Utaelewa somo. Nikamaliza. Baada ya kutoka hapo, nilipotoka tu nyumbani, nikatoka pale nyumbani, nikaanza kupandisha njia kwenye vumbi pale kwenye ukuta. Mguu kachia mpaka leo. Na nimechimba shimo, nimemaliza, nimeanza kujenga. Uone ilivyo ya ajabu. Ukicheza shetani anaweza akakudunisha, anaweza akakudunisha, akakusumbua mpaka ukafa. Shetani ni wa ajabu sana, anaweza akakusumbua tu mpaka ufe. Ila kwa sababu haujui unachokifanya kwa Mungu wako.
Amina.
Nilimwambia haiwezekani, huwezi kunikamata hivi. Nikamaliza kila kitu. Na leo naendelea na kazi, na itaendelea kazi. Nikachimba mpaka na hilo na nikafanya kazi huko. Kwa siku 2, 3 tayari mambo yameisha. Lazima ujue kuwa na mamlaka unaweza kuyatumia kufanya chochote, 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 chochote.
Alikuwa anakujaribu na vigezo na masharti unayo.
Subiri. Sasa tulia, tulia, tulia. Chochote unaweza kufanya, chochote, chochote. Narudia. Chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Msio mnaambia waende nyumbani, utakutana na shetani njiani. Mnaendelea tu kuwashikilia humo humo tu, mnawasaidia. Mmeanza mkafunga mikono kwenye kiti, mtatulia naye. Hivyo hivyo. Haleluya. Si mnaona? Tulia hivyo hivyo tu. Wasaidieni tumani watoto. Mkiwaambia waende, watakuja na nyang'au njiani. Alafu mtaulizwa mbona mliwaacha wakaendelewa na nyang'au? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mnawa control tu, mnawasaidia, msio wanaambia waende nyumbani. Sasa katika mfumo huu nasema kwamba naenda kumaliza, anasema kwamba nami nimekupa nini? Nami nimekupa nini? Mamlaka. Nami nimekupa mamlaka, utafunga na kufungua. Anasema kwamba na imeandikwa pia Isaya 22 mstari wa 22. Isaya 22 mstari wa 22 imeandikwa hiyo pia kwamba utapewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hivyo nimesema kwenye kufungua ni kule kukubali, kuruhusu. Sawa? Kila jambo jema lifanyike. Kila jambo jema lifanyike. Kila jambo jema lifanyike.
Amina.
Kufunga ni wakati ambapo tunakataa vitu fulani visifanyike kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, Katika kanisa la Mungu, kwenye afya zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye maisha yetu ya kiroho, safari yetu ya imani, kuna vitu tunaweza tukavifungia na visiweze kufanya kazi.
Amen. Amina.
Mchawi mmoja akasimama mbele za Paulo, anaanza kuleta mambo ya ajabu ajabu. Kwanza akaona Roho Mtakatifu akishuka wakati Paulo anaelekea tu mikono. Akasema, na mimi naomba niwape hizi hela ninunue Roho Mtakatifu, nami nikiwekea watu hao wanajazwa kama mnavyoomba ninyi. Paulo akamwambia akasema, Na Petro akamwambia, na Mungu akiona vyema akusamehe hii dhambi.
Amina.
Kutoka mazingira yale huyo mtu alikuwa kipofu. Ni kwa sababu alitaka, haleluya, alitaka kununua kipawa cha Roho Mtakatifu kwa fedha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alitaka kununua kipawa cha Roho Mtakatifu kwa fedha. Ilibidi wamzuie kwa mamlaka kwa sababu haikutakiwa kununua kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa lugha rahisi nasema kwamba lazima tuelewe, lazima tufahamu kwamba mtu akishapewa yale mamlaka, sasa anaweza kufanya chochote katika eneo la kufunga na eneo la kufungua.
Amen.
Ombi langu ni kwamba utatamani kumjua sana Yesu, utatamani sana nguvu za Roho Mtakatifu, utatamani sana uwezo wa Mungu aliye hai.
Amina.
Amen.
Amen.
Utatamani sana kukaa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Utatamani sana nguvu za Mungu aliye hai. Utatamani kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya kudunishwa na mfano kwa habari ya dhambi na ufalme wa giza. Hakuna mtu yeyote.
Amina.
Hakuna mtu ambaye anataka kuishi maisha ambayo sio ya kwake duniani. Hakuna mtu. Hakuna mtu ambaye anataka kuishi bila amani duniani, bila furaha.
Amina.
Na nimesema yote yanapatikana kwa Yesu. Ikiwa utagundua njia hii, ukaifahamu, ukaamini, ukapokea nguvu za Mungu, utafika mbali sana. Utaweza kufunga na kufungua. Haleluya.
Amina.
Simama mbele za Bwana. Tumwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akusaidie, akupe neema. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Sema maneno mazuri kwa Yesu. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakuinua, Yesu nakubariki, nakuhitaji. Ninaomba unijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Naomba nisikie tukiomba, usione kama ni ugumu kuomba. Tamka maneno mbele za Bwana. Kama unaweza kuongea mtaani, hata kwa Yesu unaweza ukaomba. Kama unaweza kuongea nyumbani, na hata kwa Yesu unaweza kuongea. Mwambie maneno mazuri, maneno ya kumpenda, maneno ya kumhitaji, maneno ya kumtaka maishani mwako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mtake Bwana, mtake Bwana akusaidie, akupe neema. Mtake Bwana akupe neema, akufungulie milango ya kumjua sana, akufungue ufahamu wako, akufungue moyo wako, akufungue akili zako, upate kumjua, upate kumwelewa, upate kumfahamu sana yeye mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwako
Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni Mungu mwenye enzi.
mfalme wa
Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Mungu mwenye enzi, ninakuinua Yesu, Mungu mwenye ufalme, Mungu mwenye nguvu. Ninakubariki Bwana, ninakuinua. Pokea sifa kwa sababu unastahili Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako limebarikiwa mfalme, jina lako limetukuka Bwana, jina lako limeinuliwa juu ya majina yote, juu ya miungu yote Bwana. Hapana mfalme kama wewe Bwana, Mungu mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho mwema, Roho wa uzima, Roho wa mamlaka, Roho wa nguvu, Roho wa utukufu, Roho wa enzi na mamlaka. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza kwa sababu unastahili Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Natamani kujaa nguvu zako, natamani kutembea na wewe, natamani kuishi wewe Bwana, natamani kuishi na wewe mfalme, natamani kuona udhihirisho na nguvu zako Bwana kwa viwango vingine katika maisha haya, katika maisha ya kanisa lako na watu wako na watakatifu wote Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I bless your name today, Jehovah. I give you all the glory. I bless you because you are mighty. Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa Bwana. Hakuna mfalme kama wewe. Asante kwa damu ya thamani, asante kwa damu ya wokovu, asante kwa damu ya mamlaka, asante kwa damu ya utukufu, asante kwa damu ya uweza, asante kwa damu ya mamlaka, asante kwa damu ya utukufu, asante kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, asante kwa mamlaka yako na uweza wako, asante kwa utisho wako Bwana, asante kwa mamlaka yako Bwana Yesu, asante kwa mbingu zilizo wazi Bwana, asante kwa mamlaka yaliyo hai Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakubariki Bwana, tunakuinua mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi Bwana. Ninakubariki na kutukuza Bwana, na kuinua na kuenzi na kusifu Jehova, ni kwa sababu unastahili, wala hapana Mungu kama wewe. Asante kwa sababu unatawala, jina lako limebarikiwa, limeinuliwa mfalme, Limetukuka Yesu Kristo Mnazareti, juu ya majina yote na miungu yote Bwana, hakuna mfalme kama wewe. Ninakuita Bwana kwa ajili ya watu wako Bwana, fungua milango za mbingu mfalme, mlango wako wa mbingu, watu wako wajae nguvu zako, wajae nguvu zako na mamlaka yako na utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakubariki kwa sababu saa imejira, wakati umekuja Bwana, ambao kila akuabuduye atakuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I bless your holy name. I give you glory. I honor you. You are so mighty, you are holy, and you are able, you are wonderful, and you are precious. You are good and great, my Lord. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakubariki Bwana, ninakuinua Bwana, nakuhitaji Bwana. Kanisa hili Bwana linakuhitaji, watu wako wanakuhitaji Bwana, wajaze nguvu zako, wape neema katika nyakati za ambazo tunaishi, wakakae katika mapenzi na makusudi yako Bwana. Pokea sifa kwa sababu unastahili, wala hapana Mungu kama wewe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimwombee Jovin. Si ulisema nataka kuokoka na wewe? Basi karibu madhabahuni hapa, piga magoti nikuombee. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na itakuwa baraka, maana hiyo nyumba yenu imebarikiwa. Mama na baba wameokoka sasa. Haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Wewe rudi huko. Wewe tayari. Inua mikono yako mbele. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako jioni ya leo.
Bwana Yesu, nimekuja kwako jioni ya leo.
Ni kweli nimetenda mambo mengi yasiyostahili, nimekutenda dhambi kwa kujua na kutokujua.
Nimetenda mambo yasiyostahili, nimetenda dhambi
Bwana Yesu, kuanzia sasa nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, sasa nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa Bwana, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Sasa andika jina langu katika kitabu cha uzima milele.
Kuanzia leo ninaokoka.
Kuanzia leo ninaokoka.
E Yesu, nitakase kwa damu yako ya thamani, nioshe kwa damu yako, nipokee katika ufalme wako, nilinde, unitunze, ondoa laana na dhambi katika jina la Yesu.
Ee Yesu, nitakase kwa damu yako ya thamani, nioshe kwa damu yako, nipokee katika ufalme wako, nilinde, unitunze, ondoa laana na dhambi katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mwanao, nimetakaswa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mwanao, nimetakaswa kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa wokovu.
Asante Bwana Yesu kwa wokovu.
Katika jina la Yesu ninaokoka na kuamini.
Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Amen. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, ninaupanda ufalme wa mbinguni katika maisha ya kijana huyu. Napanda damu yako Yesu ndani ya maisha yake, na upanda ufalme wa Roho Mtakatifu ndani yake, ufalme wa milele usiotikisika, usiotikiswa wala kuyumbishwa. Tangu leo utukufu wako ukae katika maisha yake, na mpaka mafuta ya ushindi na shangwe. Ondoa laana, dhambi na mauti na kila namna ya uchafu ambao ukitenda kazi kumrudisha nyuma, isitendeke tena maishani mwake kwa jina la Yesu. Ninambariki Bwana, na nimekwisha kumbariki kwa damu ya Yesu. Nimembariki kwa jina la Yesu Kristo. Nimebariki maisha yake kiroho, kimwili na kiufahamu. Bariki maisha yake, fungua milango yote ya maisha yake, kwa kuwa amekukubali wewe, mtendee haki kama mtoto wako, mjaze na utajiri na nguvu na mamlaka na vitu vingi katika maisha yake, apate kukutumikia Mfalme. Fungua milango yote kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, fungulia lango za maisha yake Mfalme, apate kuwa na neema na ushindi katika maisha yake. Pokea sifa, maana familia yake nzima imebarikiwa, mke wake na watoto na familia nzima imebarikiwa. Nimeachilia mbaraka huu juu yake kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amen.
Amen. Karibu sana. Keti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Jovin. Jina lingine nani?
Mimi George.
Jovin George. Haleluya. Ni mume wake na huyu. Eti mama. Haya mkono hivi. Haleluya. Ni mume wake na huyo mtoa huyo mmoja mwingine yule. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa sababu familia imeongezeka kanisani, si ndio? Simshangilie Bwana kwa sababu familia imeongezeka katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Sisi tunaamini tutakuwa na nyinyi pamoja siku zote. Mbona umesimama mama?
Tunawakaribisha.
Ah, sawa.
Karibu kanisa. Karibu mpokee Yesu. Amen.
Tunaamini tutakuwa pamoja na ninyi siku zote.
Amen.
Haleluya.
Bwana wewe useme. Tunaamini tutakuwa na nyinyi siku zote hapa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hebu Jovin tuambie ukweli. Tutakuwa na nyinyi. Sema kidogo tuambie. Kama umefurahi kuja ndani ya nyumba ya Mungu, tutakuwa pamoja nanyi au msalimia tu utaenda jumla. Hebu tuambie. Simama kwa kidogo tuambie.
Nafurahi tutakuwa na ninyi hapa kanisani, kwa sababu tumekuwa na imani na amani na tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua.
Amen. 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 Na kufungua. Amen. Kwa hivyo tumefunga mambo mabaya tu, si ndio?
Mm.
Tumeyafunga yote. Sasa ni mambo mazuri tu yamefunguliwa. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibuni sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Victor Msere. Majina yangu ni magumu kidogo. Victor Msere, sio Msera, Msere.
Nikae tuangalie.
Sawa? Msere. Victor Msere, re, re, re.
Fanye nini?
Msere.
Ehe.
Sawa? Ile nyingine ni gumu, si niwaambie ni gumu sana lile.
Hilo jina la usera mwingine aliuza kikuambia.
Akidiva. Akidiva. Ile nyingine inaitwa Akidiva, ni gumu kidogo. Akidiva. Kwa hivyo mtumie tu Victor Msere. Haleluya.
Victor Msere.
Victor Akidiva Msere. Haleluya. Kwa hivyo karibuni sana.
Amen.
Kwa lugha nyingine mimi natumia jina mjumbe wa Bwana. Huwa natumia jina mjumbe wa Bwana kwenye huduma yangu yote, mitandaoni, kila mahali natumia jina mjumbe wa Bwana. Kwa hivyo ukiuliza unasali wapi, Sinai Pentecoste, mtumishi wa Mungu iko pale, inaitwa mjumbe wa Bwana Victor Msere. Mungu awabariki sana, karibuni tena. Naomba sehemu iliyobaki mtu mwingine aendelee. Karibu sana. Mungu awabariki. Karibu, tunaenda nyumbani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilihema na ile pesa ninakuona.